Kwamba hawa watu wote wanajulikana. Wanajulikana. Yaani usifikiri wewe ndio umewatangaza pale. Huko wanakokaa mtaani anajulikana huyu ni mtoto wa nani, amezaa na nani, na wengine wanajua kabisa kama kiongozi fulani anaingiaga hapa ndio mwenye huyu mtoto, inajulikana kabisa. Lakini nataka nikupe tu picha mbili. Moja, kule kuwaficha ambako tumezoea ndio huwa kunapelekea kuleta matatizo kwenye misiba. Watu wengi wakifa, hasa wanaume, sio wasikie pale, wasikie marehemu ameacha watoto watatu na mjane mmoja, watu huwa na unguruma ule mguno kwamba wanajua. Sasa swali, ulishawahi kwenda kwenye ile familia ukawamulika wale ukawatangaza kwamba watoto wake ni hao? Kwa nini wananchi wale wanaguna? Wanaguna kwa sababu jamii inajua. Kwa hiyo wenye dhambi wale wale, mimi napenda kuita wenye dhambi, bahati mbaya sina kauli nyingine nzuri. Watu wenye dhambi wanapenda mambo yao yabaki gizani, na hofu ya dhambi ni nuru. Unapoweka kamera umeleta nuru. Kwa hiyo nuru anahisi akimulikwa yule msichana wangu, ai, sasa leo utaonekana. Na ndio maana ifika kipindi kuna mtu mmoja akaandika kama jokes kwamba tuko sebuleni hapa na mke wangu tunaangalia TV, lakini tumeona ile zoezi la Mheshimiwa Makonda, ila tumemwona house girl wetu wa zamani. Yani mke wangu amenikata jicho baada ya kumuona mtumishi wetu wa nyumbani anaonekana naye kwenye viwanja vya Makonda. Maana yake tayari alikuwa anaonyesha ujumbe wa kwamba ana hofu likiendelea jambo hili kuonekana kuna watu watabainika. Sio namba nzuri. Ndio maana nimekupa mfano kwenye msiba pale, ukitangaza marehemu ameacha watoto watatu na mke mmoja, watu wanaguna. Ulishawahi kwenda kwenye familia kuchunguza? Hapana.